Huwezi ukafanikiwa kwa kubeti shortcut, kwamba mimi nataka shortcut ni kubeti. Unauza mpaka TV unaenda kubeti. Amen. Amen. Unaenda kubeti ili upate mamilioni. Hiyo nafikiri mjinga gani ambaye wewe atakufaidisha? Ndio maana ukiona mtu mmoja amepata milioni 50, basi mamilioni ya watu wameingia hasara, wanalia. Na hela aliyoingiza ni zaidi ya milioni 50, ni zaidi ya milioni 100, ni zaidi ya milioni 1, ni zaidi ya milioni 15. Wamelia wengi. Wewe wamekufanya tu kama kachambo kuwavutia wengine kwamba yeye wanakula. Lakini sikilia vilio vya watu wengi. Kila mtu anasema mkeka umechanika, mkeka umechanika, mkeka umechanika, ile timu ile jinga kabisa haina akili. Wewe ndio huna akili. Fanya kazi. Kanuni ya Mungu ya kufanikiwa ni kufanya kazi. Amen. Kwa bidii. Sema amen. Sema amen. Kanuni ya kubarikiwa ni kufanya kazi kwa bidii. Hata kwenye Biblia soma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna maombi ya kuleta uchumi kwa mtu, hayako. Hizo ni sarakasi za mitume na manabii wanawadanganya.
Amen.
Hakuna maombi ya kukupatia wewe mamilioni, haiko. Njoo utafanikiwa, njoo utapata mamilioni, njoo. Hizo ni sarakasi. Yeye kwani asiwe milioni mpaka nakutaka wewe shilingi yako 10, anasema jikomboe. Yeye kwa nini asiwe mamilioni na Mungu wake mpaka auze maji, mpaka auze kichupa cha 1000 kadogo, 1000 kuuzie wewe? Unasikia ni 1000 tu kadogo, chupa tu ni 1000 tu, kila mtu anaweza. Watu wako 10,000, wako 5,000, wako 8,000. 1000 ni shilingi ngapi? Amen. Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni rahisi sana, si rahisi kupata pesa ya tajiri, bali tajiri ni rahisi sana kupata pesa kwa maskini. Sio kama umenielewa. Wewe unaweza kuchukua hela kwa tajiri? Wewe unaweza kuchukua hela kwa Mungu? Una mipango gani ya kumtoa hela Mo akupe wewe hela? Lakini tajiri wakati wote anawaza usiku na mchana akutoe hela yako wewe. Na ndio maana leo kuna maandazi mpaka ya shilingi 100. Maandazi, tajiri anakutengenezea andazi, si ndivyo? Alafu wewe uweze unasema hii biashara ya chini sana, ya watu duni sana, ya watu maskini, watu watanidharau. Boss Bakhresa anatengeneza andazi shilingi ngapi? Bakhresa ambaye ameshika soko la Afrika Mashariki, amewekeza kote. Ukienda kule kusini amewekeza. Ukienda kule, nimeenda kule Zambia, kuna uwekezaji wake mkubwa, kuna Azam kule. Huyu anapanga mikakati usiku na mchana kuhakikisha anachukua 500 yako. Lamba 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 lamba. Lamba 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 lamba. Ya shilingi ngapi? Kuna 100, kuna 500. Huyu tajiri anagombea shilingi ngapi? Anayetafuta shilingi ngapi? Afu wewe unawaza usiku na mchana kwenda kuombewa. Yeye anaombewa na nani? Nani amekwambia utajiri unakuja kwa kuombewa? Nani? Utakuwa umedanganyika. Kuna Waarabu wametajirika, hawamjui hata Yesu, hawaombewi na mtu yeyote. Yeye amebarikiwaje? Kuna Wachina hawajui hata kwenda kanisani, hawajui hata kilinge cha mtume na nabii.
Lakini ni matajiri. Waliombewa na nani? Wewe unafikiri utatajirika kwa sababu ya kuombewa, kuzunguka kila kanisa, kila kanisa, kila kanisa, kila kanisa, kila kanisa. Ndugu yangu, kama tu mtu anasema leta shilingi 100, 1000 unapewa kichupa cha mafuta. Leta 1000 unapewa chupa ya maji. Leta sijui nini, anakudanganishia udongo, anasema udongo huu umebarikiwa una upako, anakupa sijui kijiko shilingi ngapi, sijui 5000, sijui 100, sijui 5000, sijui 500. Sasa 500 tu. Tazama. Alitokea mzee mmoja zamani za kale. Alimtumikia Mungu kwa uaminifu, alimtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu utakufa maskini. Na kweli yule mzee akafa maskini. Akawa amestaafu ni maskini. Si nani kamsomesha bwana? Katengeneza mzizi wake na vikombe vyake. Polini kabisa huko. Ilikuwa ni wapi? Loliondo. Alisema kila kikombe shilingi ngapi? 500 tu. Akili kubwa hiyo. Kazee kapiga mahesabu. Nimestaafu hata kibanda sina. Hata umeme sina. Niko porini huko ndo nimestaafu, ndo maisha yangu hivyo. 500 tu. Tengeneza biashara kubwa. Tanzania nzima ikawa inamiminika. Migari inakaa foleni mpaka wiki nzima. Mpaka mengine anazuiwa pale Arusha, anasema msiende huko kwa sababu njia hazipitiki. Mpaka serikali ikamtengenezea, ikampelekea umeme wa kudumu, masola makubwa. Piga kapiga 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 kapiga, mwisho wote watu wakamsitukia, hamwezi mkadai 500. Muda mfupi na mfupi mashavu akatoka. Nini nataka kukuambia mtu wa Mungu? Usiogope kutoa kwa Bwana. Amen. Kwa sababu chanzo cha Mungu kukubariki lazima ujiungamanishe naye. Lakini si tu kujiunganisha naye, ufanye kazi. Asiyefanya kazi na ndio kanuni ya Mungu. Hakuna kuombewa. Naomba mchungaji niombee, yani leo siku ya pili nimelala na njaa. Umelalaje na njaa Dar es Salaam? Hata kutengeneza karanga umeshindwa. Amen. Hata kutengeneza karanga umeshindwa. Karanga. Karanga kilo shilingi ngapi? 4,000. Ukitengeneza zile mia, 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 haifiki 4,000. Unalala na njaa Dar es Salaam. Kila mahali kuna hela. Kwa sababu ukikaa tukiweka hapo karanga tayari unakuja. Nenda pale kuna miogo leo ya 1000. Miogo ya 1000. Yaani roho za umaskini, mtu anahangaika na vicholi, mtu mzima na kicholi, amenunua vicholi vya rangi rangi ameweka, anaenda kunywa chai. Ni roho za umaskini. Leo mimi sijisikii kula kabisa, anaenda kununua vichwa vya kuku, utumbo, firigisi za kuku, maini ya kuku na kivicholi viwili, analala. Hiyo ndio za umaskini.